Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali mwaka 2019 ilitoa fedha bilioni 1.366 kwa ajili ya miradi ya maji. Hii miradi ilitengwa katika hizo fedha tulizigawanya katika miradi kadhaa katika vijiji vifuatavyo. Mradi namba 1 ulikuwa ni mradi wa Mikunya tuliopo ambao ulikuwa na gharimu milioni 359. Kulikuwa na mradi wa Kibutuka ulikuwa na gharimu milioni 213. Tulikuwa na mradi wa Kitogoro ulikuwa na gharimu milioni 214. Tulikuwa na mradi wa Nduruka ulikuwa na gharimu milioni 191. Tulikuwa na mradi wa Mpigamiti ulikuwa na gharimu milioni 40 na senti kidogo. Lakini tulikuwa pia na mradi wa uboreshaji wa visima vitano ambao tulikuwa tunatoa zile hand pump kwenda kufunga mota ambao ulikuwa na gharimu milioni 94, ambao ulikuwa ni vijiji vya Naujombo, Mburi, Kigwema, Mkutano pamoja na Kimambi. Kwa hiyo hizo fedha ndio zilizoletwa tukawa tumezigawanya kwa kiasi hicho. Sasa kwa ridhaa yako sasa naomba nisome taarifa hii hapa au mradi tu ambao unawakilisha hivyo vijiji vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako ni mradi wa maji kijiji cha Mikunya na Legeza Mwendo ambapo kazi ya ujenzi ilianza tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2020 na kukamilika tarehe 15 mwezi wa 2 2021 kwa kutumia wataalamu wa ndani ambao kitaalamu tunasema ni force account chini ya usimamizi wa meneja wa RUWASA wilaya na meneja RUWASA mkoa. Mradi huu unalenga kutoa huduma kwa watu wapatao 5,000, lakini kwa sasa wananchi waliopo ni wananchi 2700, lakini ni makisio ya miaka 20. Gharama mradi huu hadi kukamilika kwake umegharimu kiasi cha shilingi milioni 359,433,700 na senti 99, ambapo kazi zote zimekamilika kama ifuatavyo. Moja ilikuwa ni ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji hili hapa lenye ujazo wa lita 50,000 katika mnara wa mita 9, kujenga nyumba ya mitambo ipo kule kwenye chanzo, uwekaji wa umeme, kufunga pampu ya kuvuta maji, ufungaji wa bomba, ulazaji wa bomba ambao ni kulikuwa na bomba kubwa na bomba la usambazaji. Bomba la usambazaji ni kilomita 2, lakini bomba kubwa ni kilomita 2, bomba za usambazaji ni kilomita 4.8. Kulikuwa na ujenzi wa virura 10, pia kulikuwa na ujenzi wa chemba 16, lakini pia kulikuwa na kazi ya uwekaji wa mfumo wa kutibu maji ambapo kama ambao wataweza kupanda kuna tenki mtaliona liko kule juu kabisa tumeshaliweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuhakikisha mradi huu unakuwa endelevu, wananchi wameunda jumuiya ya kutumia maji yaani CBUSO, ambapo wamekubaliana kuchangia shilingi 50 kwa kila ndoo ya lita 20 na fedha hizo zinawekwa benki kwa akaunti ya jumuiya. Fedha zinazokusanywa zitasaidia kugharimia kununua umeme, matengenezo na maboresho miundombinu kulingana na mahitaji. Aidha, utekelezaji wa mradi huu unalenga kusogeza huduma za maji jirani na wananchi kama sera ya maji ya mwaka 2002 inavyotaka kutoa huduma ya maji kwa wananchi kwa umbali usiozidi mita 400. Ili kuweza kufikia azima ya serikali kuboresha huduma ya maji vijijini kufikia 85% ifikapo 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi ni kati ya miradi mojawapo ambayo imepangwa kuzinduliwa na mbio za Mwenge kwa mwaka huu wa fedha.
Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema kumkomboa mama, kumtoa maji ndoo kichwani. Sasa katika mazingira hayo, namshukuru sana DC na mkurugenzi na wataalamu wake kupitia meneja wa maji. Tunaomba sana swala hili muendelee uadilifu kama huo, kwa sababu serikali inawajali wananchi, lakini ili wananchi wapate manufaa yale ni sharti ifikie kwenu kama wataalamu. Kwa hiyo uadilifu unatakiwa sana, mumwangalie yule mwananchi ambaye analalamika masuala ya maji. Kwanza na furaha na mradi huu wa Mikunya. Kamati ya maji ya Mikunya ni waase, Tuitunze miundombinu iliyotengenezwa na wataalamu wetu hapa. Nimesikia idadi yenu mnategemea kufikia watu 5,000, sasa hivi mpo 2,500, lakini nyinyi itoshe kuonekana kwamba muitunze miundombinu ya maji, kwa sababu meneja wa maji akai Mikunya, meneja wa maji anakaa wapi? Mjini. Sasa nategemea nyinyi mtakaokuwepo hapa, ambao kwenye site ya mradi wenyewe, nyinyi ndio wa kutunza miundombinu hii. Mpange utaratibu mzuri ili maji yaendelee kutumika kwa muda mrefu.
Serikali tunawaomba muiunge mkono, mujitolee kama mjitolea hapa. Leo unaona unapata matunda. Lakini mimi historia ya Mikunya naifahamu, wakati nikiwa mwenyekiti walitaka kunipiga mawe pale kwa ajili ya kuichukia CCM. Sasa leo sisi tuko hapa tumekuja kuwaambieni maji haya yanapitia kutoka CCM. Baada ya maelekezo yangu haya nafikiri mmefahamu. Hawa wajumbe waliokuja hapa ni wajumbe wa CCM. Wametuleta hawa kuja kutuonyesha kwamba CCM imefanya kazi kubwa hapa Mikunya na nyinyi muitunze.
Naitwa Chande Jabiri Mkulungute, ni mwenyekiti wa mradi wa jumuiya ya watumia maji wa Mikunya. Huu mradi tumeupokea tangia mwezi wa 3. Tulianza kutoa huduma kwa jamii kwa uchache sana kulingana na changamoto za watu kutaka kutumia yale maji, lakini kwa sasa hali inaendelea vizuri kadri siku zinavyoenda, watu wanaukubali mradi na maji wanaendelea kuyapokea, na kiasi chochote tunachokipata tumekusanya tukipeleka benki. Tuna takriban kama 300,000 sasa hizi ambayo tunayo benki.